Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wananchi wa nchini Zambia leo wamepiga kura katika uchaguzi mkuu wa kumchagua rais, wabunge na viongozi wa serikali za mitaa. Zoezi la upigaji kura limeanza mapema asubuhi ambapo vituo zaidi ya 12,000 vya kupiga kura vilifunguliwa saa 12 za asubuhi kwa saa za Zambia, ambapo vitafungwa saa 10 jioni. Uchaguzi huo unahusisha wagombea 16 wa nafasi za urais wa nchi hiyo, ambapo rais aliyepo madarakani Edgar Lungu anawania kuchaguliwa kwa muhula wa pili kupitia chama chake cha Patriotic Front PF, huku akikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa mgombea Hakainde Hichilema kupitia United Party of National Development UPND. Hichilema ambaye ni mfanyabiashara mkubwa nchini Zambia anawania nafasi ya urais kwa mara ya sita sasa, ambapo anaungwa mkono na vyama vingine 10 vya siasa. Tume ya uchaguzi nchini humo imesema matokeo ya uchaguzi huo yatatangazwa ndani ya saa 72 baada ya kukamilika kwa upigaji kura, ambapo mshindi wa nafasi ya urais atapaswa kupata ushindi wa zaidi ya asilimia 50 ya kura zote zilizohesabiwa. Yani mshindi ni yule ambaye atapata asilimia 50 ya kura zote ambazo zitaweza kuhesabiwa. Kwa hiyo tusubiri matokeo yatakuwa vipi mpaka saa 72 zikitimia, ili tujue nani ambaye ataibuka kuwa kidedea ama kushinda kiti cha urais katika nchini Zambia. Huenda huyu wa chama cha Patriotic Front mgombea Edgar Lungu ambaye ndiye rais aliyekuwa madarakani atapata tena nafasi tena ya kuwa rais ama anaweza kupinduliwa. Yote hayo tutaweza kuyapata ama majibu yake yatapatikana baada ya saa 12 saa 72 za uchaguzi unaoendelea mpaka saa 10 za jioni nchini Zambia. Hii ni Darasa Media, sehemu pekee ambayo inakupa nafasi ya kuhabarika katika kila nyanja, katika engo tofauti tofauti, iwe kimichezo, kiburudani, kisiasa na kijamii pia. Kama hii haya masuala ya upigaji kura nchini Zambia ambayo ni masuala ya kisiasa zaidi. Hapa kupitia Darasa Media tunakupa nafasi ya kuweza kuyafahamu kiupana na kwa undani zaidi na pale ambapo yanakuwa yakitokea. Subscribe, bonyeza alama ya kikengele, utakuwa miongoni mwa Watanzania wa mwanzo kabisa ambao wataweza kupata nafasi ya kuhabarika kwa kila ambacho kinakuwa uploaded kwenye chaneli yetu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.